Ya William Ruto. Haya yetu ile kubwa na ile focus tuko nayo na mahali tumetia mkazo ni mambo ya kufanya kazi ya maendeleo katika Kajiado na katika kaunti zote 47 za Jamhuri ya Kenya. Na leo hii nikiwa hapa, mnajua kazi ambaye inaendelea katika Kajiado, katika Kenya. Mambo ya kilimo, mambo ya mifugo, mambo ya uvuvi kwa sehemu ambazo ni za uvuvi, tunajaribu kusongesha hii maneno ya kilimo na uvuvi na ufugaji kwa sababu ndio inaletea wananchi walio wengi mapato na kuwaongezea riziki yao ili waweze kulea watoto wao. Vile vile mnajua ya kwamba Rais Ruto amesema ya kwamba kwa sababu wananchi wengi ni wanabiashara wadogo wadogo, ni lazima tuwajengee masoko ya kisasa ili wafanyie biashara zao mahali kuna heshima, wasipiwe na jua, wasipiwe na mvua ama vumbi. Na unaona ndio tumeanzisha program ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika jamhuri yetu ya Kenya. Hapa Kajiado County tunajenga masoko 14, 14 markets here in Kajiado County, kutoka Namanga kwenda Bisil, kwenda Kitengela, kukuja Rongai, kuja kila mahali tuko na soko mpaka Ngong, mpaka everywhere, mpaka Kiserian. Kwanza hiyo ya Kiserian na hiyo ya Namanga na ile ya Kimana na ile ya Rongai ni ile soko kubwa ya milioni kila soko ya hizo nimetaja, they are the big modern market, 350 million shillings per market. Kwa hivyo hapa Kajiado tunajenga masoko ili wakina mama wapate mahali pa kufanya biashara, wachuuzi wapate mahali ya kufanya biashara. Tuendelee na hiyo kazi, tusiendelee? Tusiendelee? Tuendelee kujenga masoko, kujenga manyumba ya bei nafuu, na hiyo vile vile program ya kujenga manyumba ya bei nafuu ndio tunatumia hiyo hazina ya ujenzi, housing fund, ili pia kujengea wanafunzi wetu ambao wako vyuo vya polytechnics, kuwajengea Technical Training Institute kule Kajiado, tunajenga katika TTI zote katika Kajiado. Wetu ajira, kwa sababu vijana wengi wana suluhisho ni kulalamika, ili hali tunajua wengine wamekuwa katika vyuo. Nitangaze tumeanza mambo matatu manne ya kusaidia kupunguza ukosefu wa ajira. Ndio maana unaona ya kwamba hiyo program ya manyumba ya kisasa sio tu program ya kujengea wananchi manyumba, ni program ya kutafutia vijana ajira, kwa sababu mahali manyumba inajengwa kama hapa Ngong pale Vetlab tunajenga, tunataka tujenge hapo manyumba 2,000 ambayo itagharimu 4.4 billion shillings. Katika mahali kuna program ya affordable housing ama masoko kama hiyo nimesema, ama hostels kama hizo nimesema, vijana watafanya kazi pale. Zile projects zimeanza, vijana wanafanya kazi saa hii.
Wengine ni carpenter, wengine ni electrician, wengine ni plumber, wengine ni engineer, architect, quantity surveyor. Hiyo ni kazi na ni ajira. Already katika taifa letu la Kenya, hiyo program ya kujenga manyumba na masoko imetusaidia kupatia ajira vijana 320,000 katika taifa la Kenya. Tuendelee tusiendelee? Vile vile Rais Ruto ameagiza kutoka mwezi huu turudishe ile program ilikuwa imekwama kwa sababu ya ukosefu wa pesa, ile program ya kazi kwa vijana, kazi mtaani, Climate Works, ambayo itarudi kutoka mwezi huu. Na rais amesema tuongeze idadi ya kazi kwa vijana. Hapo awali tulikuwa tunataka kuajiri vijana Kenya nzima 110,000. Rais amesema tuongeze wafike 200,000, na watatoka katika kaunti zote 47 ikiwemo Kajiado, na kila sub-county itakuwa na program ya kazi mtaani Climate Works, ikiwemo constituencies zetu za Kajiado hapa. Hiyo ni njia moja ya kutafutia vijana ajira. Pia tunawajengea mahabara ya kompyuta ili wapate kazi mtandaoni, na ndio unaona kwa TVET zetu na Technical Institute tunaweka Jitume Lab, na hata hiyo masoko tunajenga, tunaweka lab katika ghorofa ya juu ya kila soko, tunaweka laboratory ya kompyuta ambazo zitatolewa na serikali, tuweke mtandao wa serikali ili vijana waitumie kutafuta ajira kupitia kazi mtandaoni. Tuko vile vile na program ya kutafutia vijana kazi wale wanataka kwenda nje ya nchi ambaye inaitwa Kazi Majuu. Na katika miaka miwili ambayo imepita, serikali imesaidia vijana zaidi ya 400,000 kupata kazi katika nchi za nje. Na rais ameagiza shirika la vijana la Youth Enterprise Fund kuhakikisha kwamba wale vijana wanatafuta kazi nje, kama hauna pesa ya kufanya medical exam ama kupata passport ama kununua tikiti ya ndege, Youth Enterprise Fund ikusaidie na loan ile ambayo utatumia kununua tiketi ya ndege ili uende ng'ambo, hiyo kazi isipotee. So hivyo tuko na program ya kazi majuu, kazi mtandaoni, kazi kwa ground hii ya affordable housing, tuko na kazi mtaani hii ambayo nimesema, na hizo zote ni mbinu za kutafutia vijana wetu kazi. Wale ambao wamesoma, mnajua ya kwamba hakuna serikali ingine imeajiri walimu wengi wa primary na secondary kuliko serikali hii, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu peke yake 4,000, 5,000 kwa mwaka, lakini katika miaka miwili na nusu ambayo imepita, serikali ya Rais William Ruto imeajiri walimu 76,000, na Disemba tutaongeza wengine 24,000 wafike 100,000 wale walimu ambao watakuwa wameajiriwa katika muda wa miaka mitatu. Inapaswa Wakenya wajue ya kwamba kati ya mwaka wa 1963 na 2022 wale walimu wameajiriwa na serikali hizo zote ni walimu 300,000. Lakini kufikia Disemba mwaka huu, katika muda wa miaka mitatu, Rais Ruto atakuwa ameajiri walimu 100,000, 30% of all the teachers employed between independence and 2022. Hizo zote ni njia za kujaribu kuongeza nafasi za kazi. Mnajua ya kwamba kabla rais achukue hatamu ya uongozi, hatukuwa na wahudumu wa afya mashinani. Rais ndio ameajiri hawa community health promoters ambao wako kila county, ambao wanakuja nyumbani kupima watu magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, CHPs. Wameajiriwa na hiyo equipment ambao wanatumia kupima pressure na sukari. Hiyo equipment imenunuliwa na serikali ya William Samoei Ruto, na sasa hivi tumeajiri madaktari wa nyumbani ama community health promoters 110,000. Tuendelee tusiendelee? Si tuendelee namna hiyo?
Hapa West mnajua kuna barabara yetu ilikuwa imekwama, lakini rais sasa ameisongesha ambayo inapitia hapa West, ambayo ni barabara ya kuunganisha Ngong na Suswa ambayo ilikuwa imekwama, sasa imekamilika, imefika pande ya Suswa. Hakuna haja sasa watu kuenda Naivasha ama Nakuru kupitia ile njia kubwa. So tunajaribu vile tuwezavyo. Mnajua ya kwamba mambo ya afya ni Wakenya milioni 8 peke yao walikuwa na bima ya afya, kwa sababu NHIF haingekubali mtu kujiandikisha kuwa na bima ya afya kama haujaajiriwa kazi. NHIF haingekubali. Lakini hii serikali imesema afya ni ya haki ya kila mtu, hawe ako na kazi ama hana kazi. Na ndio tumeleta hii program mpya ya Taifa Care ambayo ni SHA. Hii Taifa Care, Mungu akitujalia, tutapata kila Mkenya mpaka akuwe na kadi ya matibabu ya kupunguza gharama ya matibabu ukienda hospitali. Hivi sasa Wakenya milioni 24.7 wamejiandikisha kwa SHA. Na hapa Kajiado, kati ya watu ya Kajiado milioni 1.1, watu nusu milioni hapa Kajiado tayari wamejiandikisha na SHA, na watolea pongezi kubwa watu wa Kajiado, na tunataka tusonge mbele, hata wale wamebaki wajiandikishe, kila mtu awe na bima ya afya, ndio ikupunguzie gharama ya hospitali wakati wewe ama mpendwa wako anakuwa mgonjwa. Kujiandikisha ni bure. Wenye wanapata pesa kidogo watatoa malipo kidogo. Wenye wanapata pesa nyingi kama mimi tutoe pesa mingi. Ndio ule hana chochote, hiyo card bora amejiandikisha itamlipia mtu ambaye hawezi toa chochote. So ukisikia wengine tunapiga nduru ni kwa sababu tunakatwa pesa nyingi kidogo. Mimi nakatwa 100,000 kila mwezi, wabunge wanakatwa 30,000 every month, na bado wako na bima ingine ya afya ya kule bunge, lakini wanakatwa hiyo pesa. Ndio ule ambaye ni mama mboga hapa ambaye hana uwezo, yeye atakatwa tu, atalipa 1,000 hapo, na mwingine hana hata hiyo 1,000 atalipa 300, na kuna mwingine hana chochote, huyo atalipiwa na serikali, bora amejiandikisha. Hiyo ndio intention ya SHA. Tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya. Mambo ya stima, unajua sehemu nyingi hapa Kajiado bado hazina stima. Rais Ruto ameachilia program ambayo imeendelea sasa hivi ya kuweka stima katika manyumba katika kaunti zote 47. Nimeangalia leo asubuhi hapa Kajiado zile projects ambazo zinaendelea za kuunganisha stima katika Kajiado County ni project za shilingi milioni 700 ambayo itaongeza mpya ambayo hayata.